Michezo na burudani. Ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo katika eneo la Kiwanja wilayani Chunya mkoani Mbeya unaendelea vizuri licha kukabiliwa na changamoto kadhaa. Uwanja huo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 8, ndani yake ukiwa na viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo soka, riadha, netball, kikapu na wavu. Sports Lady Amina Saidi anatuarifu kutoka Mbeya.
Maendeleo yaliyofikia kwenye uwanja ndio kama hivi, jengo la kubadilishia vyumba wachezaji, msingi ndio kama huo unauona.
Ujenzi wa uwanja huo umeanza mwaka jana na unatarajiwa kukamilika mwaka 2017, ambapo unajengwa kwa michango ya fedha na nguvu za wananchi pamoja na wadau wa michezo kutoka ndani na nje ya Chunya. Mjumbe wa kamati ya ujenzi wa uwanja huo aliyechaguliwa na wananchi, Omari Mashaula, ameitaja changamoto iliyopo kuwa ni baadhi ya wadau kupunguza ari ya kuchangia ujenzi kwa kasi, hasa baada ya mwasisi wa ujenzi wa uwanja huo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chunya Deodatus Kinawiro kuhamishwa kituo cha kazi.
Mazingira ya uwanja ambao tulikuwa tunachezea unakokotwa sana, ni mazingira magumu. Vile vile hadi Kinawiro kuchukua hatua ya kuja kuchukua uwanja kujenga huko, aliangalia hali mazingira ya uwanja na alikaribishwa katika ligi mbalimbali, akafika akaangalia mazingira ya uwanja, akasema sasa ndaomba nitafute uwanja.
Hata hivyo, amesema hatua ya ujenzi ni nzuri baada ya jengo la utawala lenye vyoo na vyumba vya kupumzikia wachezaji kuwa katika hatua za mwisho, huku msingi wa uzio wa uwanja ukiwa umekamilika.
Msingi ndio kama huo unauona. Kuna ambayo mdhamini mmoja Bwana Manyesha alidhamini basket, yeye atajenga upande ule kule, na karibu anaanza sasa kujenga huo upande wake aliojichagulia yeye kwa thamani ya milioni 20.
Kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huo kutauwezesha mkoa wa Mbeya, ambao kwa sasa una uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pekee kama uwanja wa michezo, matamasha na mikutano mikubwa ya kitaifa, kuwa na sifa za kuwa wenyeji wa michuano mbalimbali ya kimataifa kama ilivyo kwa mkoa wa Dar es Salaam wenye uwanja wa Taifa na Chamanzi maarufu kama uwanja wa Azam. Sports Lady Amina Saidi.